Samia kilikuwa kinamhusu Nchimbi. Yaani kile kikao cha Samia yani wale ambao wako pale, wale walikuwepo pale wote wale wanafikiria jinsi ya kuweza kumuua Mr. Nchimbi. Ndio kikao ambacho Samia alikuwa anaendesha. Mnaweza mkaona ndugu zangu ni Watanganyika. Mnaweza mkaona ndugu zangu ni Watanganyika. Tukiwaambia ni ili ni ligaidi linalojigeuza kuwa ni binadamu, ni lishetani, halina akili hata moja. Mliona leo kaa pale wote. Kama nilivyowaambia, Kenani yule ni moto wa kuotea mbali kwa mauaji na utekaji. Ukija kuna lile toto juzi limemvaa Nchimbi. Wewe mtu mzee sijui nini. Yaani ile yote limekaa pale, yuvivimavi yale. Kwa hiyo naombeni mumwambie Nchimbi, kikao alichoendesha Samia Suluhu Hassan walikuwa wanafikiria wamuue vipi Nchimbi, yani wamuueje. Kila mtu awe na wazo lake jinsi ya kuweza kumpata huyu mwanaume ndiye anayewaendesha katika nini? Katika sinani CCM. Sasa nashindwa kuelewa. Ina maana speech zake ndio zinapelekea kwamba mfikirie kutaka kumuua Nchimbi Samia. Wewe nao mambrurazi wenzio. Mbona mnakuwa mazero brain? Samia amewaambia kila mtu atafute njia anayojua yeye. Vyeo vipo vya kutosha, wale ambao walikuwepo pale kila mtu kaidiwa kutoka chini kumfikia kitu kwenye tope ya kichwa. Na wameambiwa kabisa, kama mnavyojua urais, mnajua ndugu zangu, mtu tena itaka kumpa Paul Makonda, wale wote, si mnanielewa vizuri? Sasa basi, huyu Samia, I wanna tell you this. Plani zako za mauaji kwa Watanganyika, hizo plani zenu za mauaji Kenani, mmekaa kwenye kikao cha mauaji, mna plani jinsi ya kumuua Nchimbi. Huo ni ujinga na upumbavu wa hali ya juu. Nchimbi ni Mtanganyika yule, mjue. Sisi hatuangalii kwa sababu ni Mtanganyika au Mzanzibar, ili mradi uongoze nchi bila mauaji, utekaji na kuwanyamazisha watu zipu zipu zipu. Ila mimi siwezi nikanyamaza, wala sisi wanaharakati hatunyamazi. Samia, video unapofanya kwamba huyo Nchimbi vinakurudia mwenyewe mara 10 yake. Nikikwambia Ikulu utatoka, utatoka if you want or not. I've been saying that. Mimi sio CCM. Lakini vidole mnavyomrushia Nchimbi, ndugu zanguni, nitakula sahani na nyinyi. Tena nitakula sahani na nyinyi tena vizuri sana. Ingetakiwa Nchimbi mshike, huyu anapoongea bwana, ngoja tuende naye hivyo. Lakini hakutaka kwamba kumuua, kumtoa uhai. Plani zenu hizo, mtafanya vikao. Vikao naye atakuwepo, mtakuwa mnacheka naye, mnamuonesha sijui nini, meno yote 32. Kwenye vile vikao vitakavyofanyika Nchimbi yupo, wale wote wanamulia doria mtu huyu. Nchimbi, kuwa makini kwenye vikao. Umeenda umeacha gari yako nje, mabodyguard, umefanya nini? Mabodyguard yako uwe unawaamini kama hao unavyowaamini, waamini sana. Na mabodyguard wa Nchimbi msimgeuke, msifanyie kitu cha ajabu, chochote cha ajabu. Sijui maji, sijui mic, sijui sehemu gani ya kukaa, sijui sehemu gani, sijui sehemu gani, sio sehemu gani tumrudi, tunajifanya tunamtuma sehemu gani, kwa hiyo tukawa tumeweka watu fulani. Samia, acha. Acha mara moja. Na hivyo mnapofikiria pia hizo space zenu mnazopulizaga kwa watu, nyie wenyewe hapo mwache mara moja. Unavaa ushuga lakini bonge la jangili, likaidi likubwa shetani wewe. Kiranga Samia, unasema kwamba serikali sijui iliyowekwa na chama kilichoshinda. Yaani serikali iliyowekwa na chama kilichoshinda. Wewe umeshinda, umeshinda wapi?
Saa ngapi na dakika ngapi? Au umeshinda kwa kuua Watanganyika zaidi ya maelfu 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 malaki? Umeshinda saa ngapi? Dakika ngapi? Nani kakwambia? Ndugu zangu, huyu Kilanga ni zero brain kabisa. Msikilizeni takataka hili.
Lakini mbele huko faida ni kwetu sote, si ndio?
Sikilizeni hili.
Tuko vizuri, tuko vizuri, lakini mwenzetu mmoja bado anaendelea kutafakari. Tunaendelea kupokea misukumo yake, conditions zake, matakwa yake, tunaendelea. Upande mwingine, kwa upande wa Zanzibar tumepiga hatua kubwa na hatua nzuri sana.
Hatua ya Zanzibar amepiga hatua kubwa kwa sababu pesa zote za Tanganyika umeiba, umepeleka Zanzibar, umeifanya kama Ulaya ndogo. Zanzibar hakuna vumbi, kwa tumepiga lami, kwa tumepiga hivi. Mtu akitaka kuingia Zanzibar anahitaji kulipia insurance. Mtanganyika yoyote uingii Zanzibar bila kulipia insurance. Kwanza ngoja nikwambie, katiba sio ya mtu mmoja. Katiba ya nchi ni ya sisi Watanganyika wote zaidi ya milioni 60. Hiyo katiba tujaipigania kwa mtu huyu mmoja. Mimi sina chama. Hiyo katiba sio ya Chadema wala sio ya chama chetu cha Tanganyika One wala sio chama cha chama kingine. Katiba, haki ni ya Watanganyika wenye akili timamu na Watanganyika wote. Usitake kuzunguka zunguka Samia kuruka huko tufanye sisi wajinga. Ulijinadi kwenye majukwaa kwamba ndani ya siku 100, ndani ya siku 100 katiba itakuwa imetoka. Sasa nakuuliza wewe zero brain, sasa hivi ni siku mia ngapi? Ndani ya siku 100 ulichokifanya ni kufanyaje? Ni kuua Watanganyika na kuwateka. Ndani ya siku 100 ulichokifanya ni nini zaidi ya kuua Watanganyika na kuwateka? Samia, jitoe madarakani. Hicho kiti sio chako. Tunahitaji kupiga kura. Ulijiweka madarakani, ukamkamata Lissu, ukamweka ndani, mkamteka polepole, mkamficha mpaka leo. Wakina Mdude, wakina Soka na Tanganyika wengine ambao mmeweka kwenye mahandaki, waachieni haraka sana iwezekanavyo, na ujitoe madarakani. Tunahitaji kufanya uchaguzi upya. Wewe Kilanga zero brain, tunahitaji kufanya uchaguzi upya. Mimi mwenyewe tuna chama chetu, na chama hicho nimekianzisha mimi cha Tanganyika One. Watanganyika mnahitaji kujiunga na hiki chama cha Tanganyika One ili tuje tukomboe nchi yetu ambayo imeshikiliwa na majangili na mauaji na mafisadi. Chama chetu ni kitu kimoja, ni kusikiliza Watanganyika na kufata Watanganyika wanayoyataka, kwa sababu nyie ndio mabosi zetu, sisi ni wafanyakazi wenu. Mnakotuma kwamba jamani, chama mkafanye hiki, lazima tufate matakwa yenu nyie kama Watanganyika. Na hakuna mbunge ama diwani ama ikija kuchaguliwa rais katika chama chetu cha Tanganyika One atakayesimama akamwambia mimi nimeamua hivi, mimi nimeamua hivi, lazima apite kushoto na uchaguzi katika hapo katika urais urudiwe. Kama kitashinda chama kingine kwa muda huu ambao huyu rais atakuwa ametoka kwenye chama chetu cha Tanganyika One ameshindwa, lazima achukuliwe hatua kali na Watanganyika wajue kabisa kwamba wow, hiki chama kiko lelelele mwamwa mwamwa. Chama chetu cha lelelele mwamwa mwamwa kiko ngangali. Rais ambaye atakuwa amechaguliwa na Tanganyika yuko madarakani, sio mtoto wake atakuja nyuma huko kunyanyasa Watanganyika wengine. Mimi ni mtoto wa rais. Huyo mtoto akileta mapumbavu, si babake mzazi, mamake mzazi, mjomba, shangazi, lazima achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria ama kosa alilolifanya. Hatutotaki kushikilia ujinga ama upumbavu kwa vitu vya kijinga. No. Lazima hawezi kuja mtoto wa huyo rais wa chama chetu amekuja kifua mbele, mimi nataka kunyanyasa Watanganyika. Hapana. Yeye atakuwa ni raia kama raia wengine, na haitakuja kutokea kwenye chama chetu cha Tanganyika One. Mtu amechukua mtu kampachika mjomba yuko akaweka mle, kuna babake mzazi kaweka mle, kuna maex wame, haiwezekani. Na mahakama itakuwa ni mahakama Ya haki na kusimamia misingi ya mahakama. Hakimu atakayeenda kinyume lazima avuliwe joha, achukuliwe hatua, asikuwekwe ndani. Lazima watu wanyoke na wafate sheria. Mnaweza kuona nchi za nje, mtu akileta ujinga tu ukikosea kuongea neno moja, lazima ujiuzuru kabla hujachukuliwa hatua, unajiuzuru na bado hatua inachukuliwa. Ndugu wa Tanganyika, naombeni muweze kukiunga chama chetu cha Tanganyika One, ambayo bendera yake ni ya gold. Bendera yake ni ya gold ambayo tutaweka pale Kilimanjaro.
Hello, ni John Marcus hapa. Na sikitika na mimi pia napata shida kidogo moyoni kwa habari ya ndugu yetu, dada yetu Rachel Dangwa. Lakini pia ninataka nijibu swali moja hapa ambalo naona linaanza kupata mjadala ambao hauna mashiko. Kwangu mimi hauna mashiko sana. Kwamba kwa nini tunamtafuta Rachel Dangwa, sijui nini. Alitangaza sijui kuhusiana na maandamano na vitu kama hivyo. Moja, mwanaharakati yoyote wa kuhusiana na human rights, haki za kibinadamu, hata jali ni nani amepata shida kumpigania, kwa sababu tunajali haki ya mwanadamu yoyote. Kwa hiyo binafsi mimi sijali nani anapata shida. Kuna kipindi Polepole hakuwa upande wetu kabisa na alitunanga kipindi cha Magufuli. Ukifuatilia video zake nyingi zilikuwa za namna hiyo, lakini baadaye akaujua ukweli na akarudi akaanza kupigania tunachokipigania, na fortunately au bahati mbaya ikamtokea alomtokea, na tunaendelea kumpigania aachiwe. Rachel Dangwa, mimi binafsi kuanzia ndani yangu tangia kwanza alitangaza ile kitu, niliongea naye yule dada. Nafikiri alifanya tu bad timing, alikuwa na reason zake nyingi za kufanya alichokifanya, lakini ndani yangu haikuwahi kusense jambo lolote kwamba ameacha harakati. Alikuwa bado yuko upande wetu kwa kiwango kikubwa sana. Pamoja kwamba na yale maamuzi aliyokuwa ameyafanya ya issue za maandamano. Na mimi nilimwambia, nikamwambia pamoja na hizi reasons zako zote na excuse that it was very bad timing. Lakini hiyo haiondoi kwamba Rachel alikuwa bado ni mwanaharakati, alikuwa akipigania anachokipigania, hata kama tulitofautiana naye kwenye mtazamo wa jambo moja. Tulitofautiana naye kwenye mtazamo wa jambo moja, lakini mambo mengine karibia yote, hata baada ya pale Rachel aliendelea kupigana na kupigana na kupigana. Kwa hiyo kwa nini tunampigania Rachel? Kwa nini tunamtafuta Rachel? Binafsi mimi naona bado ni mwenzetu, lakini pia ni mwanadamu kama wanadamu wengine ambao wakifanyiwa figisu zozote inabidi tupaze sauti na kumpigania. Na kumpigania. Kwa hiyo tunamshukuru sana kaka Freedom, mzee wa Vinepa, kuendelea kutupa updates za dada Rachel. Kwa wale waombaji tuendelee kumuombea dada Rachel. Mungu amtunze, Mungu amlinde, Mungu amuondoe kwenye mikono ya maadui na amwepushe na kila aina ya mikono ya adui zake. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Shukrani sana. Mungu awabariki sana.
Jamani, Samia kule kwa Puti sakajua atatombwa bila kupima ukimwi. Jamani, jamani, ngojeni niwape story mtacheka mpasuke. Samia mwenzangu Puti akawa ameshamshikashika akamwambia wewe ni mzima. Eti ni kweli, ni kweli, ingiza ingiza, akamwambia hakuna kuingiza, ngoja nikupime. Kupimwa mwenzangu kamkuta na virusi vya Kikwete na Paul Makonda, wakina Sumai, wakina Abduli, wakina Mombo, maukimwi yote yamejaza. Kabisa sababu kama una wanaume 200 kidogo. Mbona ukimwi wako unaonyesha una wanaume kama 500 na wote wamekukojolea humu na wote umebebesha maukimwi. Vipi? Ndiye akamwonyesha dawa anazotumia. Kwa hiyo kapewa dozi mpya, akamwambia nakusaidia dozi lakini kukutomba sikutombi. Samia mwenzangu umeshikwa shikwa lakini umesha kujikojolea mwenyewe. Mara na ngoma jamani. Yee, lo. Katoba mpaka na Abduli unachezea Samia.
Wakina Sumai wametombwa, akina Mombo, akina Kikwete, au ndio usiseme Kikwete wenyewe mgonjwa. Mpaka sasa hivi sijui kabamazwa vipi Kikwete jamani, Kikwete. Hello. Mimi nawapenda nyewe Watanganyika, je, acheni. Alafu nina bonge la bom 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 bom. Sio bomu, nina bonge la nyuklia. Niwaambie wapenzi wangu, mekeni hivi 200. Hivi mnanijua, mnanisikia? Kaeni hapo hapo pamoja na Samia kwenda nani Russia huko. Hakuna alichoambuliwa, kaambuliwa kushikwa shikwa kama mbwa. Anajua kwamba atasaidiwa. Kaishiwa kunyangulikizwa madole ya mkundu kumamake malaa mchafu, kumamako malaa mbovu kabisa.
Watanzania, mambo ni aje? Kuna watu ambao wanahusisha ishu ya Rachel Dangwa kupotea, sijui PCK alihusika. Mi PCK ni mtu ambaye namheshimu sana, na PCK ni mtu ambaye mimi nilala na mzazi mwenzake, nisidanganye mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa niliposikia kama PCK amezaa na huyu mtu, mimi nilifika namwambia bana, wewe siwezi nikaendelea na wewe, unasikia, kwa sababu ya kumheshimu. Lakini sidhani kama PCK anaweza kahusika, na PCK ni mtu wa haki, nisidanganye. Na ndio maana alihusika sana, kaanza kuita hata huyu ambaye anajiita Rais Bimsume I don't know, unanielewa? Watanzania, mambo ni aje? Kuna mambo ambayo nataka niwaambie wanaharakati ambao mpaka sasa hivi hawajakata tamaa, ambao wanaamini Watanzania mpaka sasa hivi wanaendelea kuwaunga mkono, ijapokuwa watu wanapotekwa au wanapobambikiziwa kesi za ugaidi, hakuna Mtanzania yote yule ambaye anatoka hadharani kukemea maovu, au hakuna Watanzania ambao wanaweza wakatoka wakaandamana kukemea utekaji. Lakini kuna wanaharakati ambao mpaka sasa hivi wanaamini Watanzania wanapaswa kwanza kuelimishwa, wajue kama nchi hii ni ya kwao na nchi hii inaendeshwa kwa sheria na hakuna mbabe kwenye nchi ile. Mnanielewa? Kitu cha muhimu, wanaharakati wote kuweni makini sana. Kuweni makini sana. Najua tuna upendo, najua vizuri tunawasiliana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuweni sana na Watanzania wenzenu ambao wapo nje ya nchi. Wengi wana njaa. Hawa watu ndio watawauzisha. Msije mkawahi kuwa na urafiki na Watanzania wenzenu. Kuna kabila nyingi zipo hapa. Mnanielewa? Kuna kabila nyingi zipo hapa. Msije mkawahi kuwa na urafiki na Watanzania ambao wapo kwenye nchi hiyo ambayo upo. Wengi wana njaa. Hao hao ndio wanaweza wakakuuzisha. Wewe jifikirieni, hawa Tanzania wanaweza wakakuuzisha kwa tamaa ya pesa. Mnanielewa? Au kwa kudanganywa, sijui nitakupatia hiki. Acheni kuwa na njaa. Mnanielewa? Fanyeni kazi, tetea wananchi, nyinyi mtalipwa na Mwenyezi Mungu. Msije mkawahi kuwa na tamaa na pesa. Kwa sababu gani? Wanaharakati wengi wanapotea kwa sababu ya tamaa ya pesa. Wanaambiwa, wanapigiwa simu, njooni nitakupatia mchongo, mnajua hivi na hivi. Baada ya siku mbili wanapotea. Mnanielewa? Ni kama huyu David. David nadhani alitekwa kwa sababu kuna mtu ambaye alimpigia simu akamwambia njoo nina mchongo. Mnanielewa? Kwa hiyo ndugu zangu, wanaharakati wenzangu, kuweni makini na Watanzania wenzenu ambao wanaishi nje ya nchi. Wengi wana Watanzania wao vipi? Tunamuulizia Rachel Dangwa yuko wapi? Hajapatikana mpaka sasa hivi. Tulijaribu kumtafuta, hajapatikana. Na ni mtu, na mnajua kabisa, na ni mtu mzuri sana. Ni mtu ambaye alichangia mambo mengi sana kwenye nchi yetu. Ni mtu ambaye alijaribu. Ni mtu ambaye alijitoa mwanga.
Ni mtu ambaye alikuwa haogopi kusema yupo sehemu gani. Yeye mwenyewe alitangaza hadharani akasema mimi nipo Japani. Na muda mwingi alikuwa anasema bana, kuna watu mimi wananitafuta. Watanzania, tunapowaambia sisi tunajitolea kuwatetea nyinyi, lakini nyinyi ndio mnatukatisha tamaa. Nyinyi ndio mnatukatisha tamaa. Na sio kwamba sisi hatuwezi tukatekwa. Nawaambia polisi, msiwe mmejichanganya mkatoa watu wenu kwenda kuteka watu Japan, kwenda kumteka mwananchi wa Japan. Msiwe kabisa, msiwe mmejidanganya kabisa. Cha kwanza, mtachukuliwa hatua. Cha pili, mtafanya hata ndugu zetu waishi maisha mabaya zaidi ya haya. Cha nne, mtakuwa mmefanya upumbavu kama ambavyo mnakuwa mnafanya upumbavu kila siku wa kuteka Watanganyika wenzenu. Tunahitaji kujua Rachel Dangwa yuko wapi. Hakuna kitu kingine. Watanzania, pazeni sauti tujue Rachel Dangwa yuko wapi. Asipopatikana leo au Rachel Dangwa asipojitokeza leo, kila Mtanzania aende kwenye ubalozi wa Japan tuambie Rachel Dangwa hapatikani, tunahofia labda atakuwa ametekwa na hii serikali haramu ya CCM. Kwa sababu hata Japan, hata balozi hata Japan wanajua kama Tanzania kuna utekaji. Watanzania, pazeni sauti, na waomba pazeni sauti. Asanteni sana.
Habari zenu Watanzania. Watanzania, wazungu wanasema kwamba injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Yaani tishio la haki popote pale au ukosefu wa haki popote pale ni tishio la haki kila sehemu. Ninavyosema hivyo inamaanisha kwamba tunavyosema kwamba tuingie barabarani kwa sababu wenzetu wanatekwa, wananyanyaswa, wanadharauliwa, ninamaanisha kwamba hakuna Mtanzania yeyote ambaye yuko salama endapo tutaendelea kukaa kimya. Sasa leo kuna mwenzetu ambaye amepatwa na majanga makubwa sana, yaani kwa lugha fupi amedharauliwa sana. So nataka muangalie clip yake hapo, nadhani mtakuwa mmeshaiona mitandaoni, imevuma sana leo, halafu muone ninachomaanisha.
Kalola. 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 Kalola.
Haya, mmeona sasa. Sasa hii inaonesha, yani huu upuuzi unaonesha ni kiasi gani Ambacho sisi Watanganyika sasa hivi tumefanywa watumwa. Tumekuwa watumwa kwenye nchi yetu wenyewe. Yaani sasa hivi tuko kama watumwa. Hauna la kusema, polisi wanakufanyia wanavyotaka, hawafati sheria, hawafati utaratibu, hawajali utu, ili mradi tu wamfurahishe mtawala. Sasa huu hapa ni upuuzi ambao tunataka kuupinga au ambao tunaupinga, na ndo maana tunazidi kupambania haki, kwa sababu hatuwezi kukubali kuendelea kuishi kwenye nchi ya namna hii. Huyu ni baba, ana watoto, pengine ana watoto pale nyumbani, ana ndugu zake, ana wazazi wake. Sasa imagine watoto wake waone hii hapa clip, waone hii video, waone huu unyanyasaji ambao ameupitia. Hivi watoto wake watajisikiaje jamani? Hem, tuwe wa kweli. Si watajisikia vibaya? Huyu baba atakuwa ametumia nguvu nyingi sana kwa kulima mazao yake mpaka yakafika hatua hii. Pengine alikuwa anaenda kuuza, mimi sijui. Lakini kwa namna yoyote ile ametumia gharama. Unaona, ametumia gharama kwa sababu amenunua mbegu, ameenda shambani kupalilia kila siku, inahitaji sijui uondoe magugu, inahitaji umwagiliaji, inahitaji mbolea. Yaani ni gharama nyingi sana kulima mazao yako mpaka yakafika hatua hii. Halafu mtu ameingia barabarani heti kisa amekatisha barabarani wakati mwenge unapita. Mwenge, yani mwenge huu mnaujua mwenge. Tradition za kipumbavu. Sasa ndo mapolisi wakaamua kumvunjia hadhi huyu kaka yetu au baba yetu na kumtendea huu unyama, kumuonesha dharau, kumuonesha wamemfanyia utumwa kwenye nchi yake. Hivi mnaona kwamba kuna umuhimu wa kupambana, kuna umuhimu wa kuandamana na kuwaondoa hawa vibaka madarakani? Hivi nchi gani au serikali gani ambayo inawatreat raia wake namna hii? Na sheria gani imeandikwa kwamba polisi wanaruhusiwa kumfanyia vitendo vya kinyama huyu mbaba? Sheria gani? Yaani polisi wamegeuka hapo hapo, wamekuwa majaji, wamekuwa mahakama, wameshatoa hukumu kwamba wewe mazao yake, kwa sababu umevuka barabara na mwenge unapita, basi mazao yako tunayamwaga kwenye nini? Kwenye mtaro. Wamemwaga kwenye mtaro. Wamemwaga mazao yake kwenye mtaro, maskini baba wa watu. Hivi jamani, huu ni upuuzi gani? Hii ni nchi gani tunaishi? Hii ni Tanzania ambayo tunataka watoto wetu wakuwe kwenye nchi ya aina hii jamani? Kwa sababu kama wamemfanyia hivi huyu baba, kesho watakufanyia wewe, kesho kutwa watamfanyia mwingine, na tena na tena na tena, na mwishowe wataona kwamba imeshakuwa kawaida kuwafanyia wananchi vitendo vya kipuuzi hivi. Huu ni udhalilishaji. Watanzania tusikubali. Yaani mimi natamani kwanza hapo wananchi wangeamka, yani tungeamka tukamsaidia yule baba. Hata kama ni kuanzisha maandamano tungeanzisha hapo hapo, kwa sababu huu ni usenge. Inakuwaje watu tunawaruhusu watu watatu sijui wanne wanamdhalilisha kaka yetu kiasi hiki, na sisi tumeangalia? Ha? Na sisi tunajua maisha gani ambayo huyu mbaba ameyapitia mpaka afikishe mazao yake kwenye hii level. Watanzania, ukimya sio solution, inabidi tuamke.
Niko hapa kujadili kuchanganyikiwa kwa CCM, kunaitwa kuchanganyikiwa kwa CCM. Chadema tukiwa chini ya uongozi wa Freeman Mbowe kwa kipindi chote cha uongozi wake, propaganda kubwa ya CCM chama au ma CCM walikuwa wanasema Chadema ni mali binafsi ya Freeman Mbowe. Chadema ni chama cha Mbowe.
Hata Humphrey Polepole wakati wa utawala wa Magufuli wote alikuwa anasema chama cha Bwana Mbowe. Ndio ilikuwa kauli zao, chama cha Bwana Mbowe. Kwa hiyo ili kuiondolea Chadema uhalali, walitaka masisi waliifanya ionekane ni chama binafsi cha Freeman Mbowe. Sasa wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Januari 2025 wakasema okay, sio kesi, mmetupiga sana hii propaganda, sasa tunawaletea mwenyekiti mpya. Wajumbe wa mkutano mkuu wakamchagua Tundu Antipas Mughwai Lissu kuwa mwenyekiti wa Chadema kwa kipindi cha miaka 5. Punde si punde, masisi kwa kugundua kabisa ameletewa chuma kwenye ziara za Operation No Reforms No Election, masisi akasikia nondo zilizopigwa na mwenyekiti mpya wa Chadema Tundu Lissu, yakamkamata pale Mbinga wakati anapiga spana kuhusu makaa ya mawe yanavyotoroshwa, wananchi wa Mbinga ni maskini. Mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amekaa gerezani kwa kipindi cha siku 480 plus mpaka sasa. Juzi Masisi yanafanya reshuffle, yanaleta mwenyekiti wao mpya. Mwenyekiti wao yameleta naibu katibu mkuu mpya kwenye harakati za kushughulikiana huko ndani ya chama chao. Nafikiri wanamshughulikia jamaa, wanamshughulikia kule ndani ya chama chao, wakaleta naibu katibu mkuu wa bara mpya anaitwa Somebody Chacha, alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, si Paul Chacha. Amepanda jukwani tu, kauli yake ya kwanza, wapinzani wa kweli nchi hii walikuwa Mbowe na Mrema. Nigga, are you dumb? Ni nyinyi mlikuwa mnatuambia kwamba chama cha Bwana Mbowe Chadema hakuna demokrasia, Chadema hawezi kumuondoa Mbowe. Ni yu tena mnasema Mbowe ndo mpinzani halisi. Tumegundua, na tukigundua CCM ukianza kusifia mtu ujue hauko sahihi au unaelekea kupotea. Ukisikia CCM anakusifia, shtuka. Shtuka. Shtuka, CCM haiwezi kukusifia mtu timamu. Shtuka.
Hi guys, so najua katiba yetu ni mbovu, lakini imagine kuwa na katiba ambayo haijatokana na wananchi, katiba ambayo imejaa viraka viraka, kwa maana kwamba hawa CCM kazi yao ni ku amend katiba kila wanapojisikia, sio kwamba ni wananchi wanaweka matakwa yao kwamba tunataka katiba ifanyiwe amendment. Ni wao wenyewe viongozi wakiona hii katiba haikidhi mahitaji yetu, wanaiamend, wanaitumia kwa mahitaji yao. Alafu imagine katiba ambayo imeweka power yote kwa viongozi, kwa watawala, sio kwa wananchi. Wananchi power yoyote, power pekee ambayo iko kwenye katiba ni ile power ya kumchagua kiongozi kila baada ya miaka 5, ambayo hiyo nayo CCM wamehakikisha wameibaka, wameitemea mate. Kwa hiyo sasa hivi hatuna hata power ya kumchagua kiongozi tunayomtaka. Wao ndio wanaweka viongozi wanaotaka. Imagine katiba ambayo mihimili yote, yani rais ndio ana control mihimili yote ya nchi. Kwa maana ya kwamba bunge, kwa maana ya kwamba mahakama, kwa maana ya kwamba vyombo vya usalama vyote vinakontroliwa na rais. Imagine katiba ambayo leo mswada, I mean budget ambayo wabunge wakiamua kuipeleka, mawaziri wakiamua kupeleka bungeni budget, alafu wabunge wakipinga ile budget, rais anayo mamlaka ya kulivunja bunge kwa sababu tu ya bunge alikupitisha budget. So imagine hiyo inasaidia nini wananchi kuwa na bunge? Hebu mimi napenda tuwe tuna imagine vitu kwanza kabla hatujapeleka kwenye action. Let's imagine together. Tukae hapa chini tuanze kuwaza kwamba ikiwa wananchi wana shida kama sasa hivi wananchi wanataka katiba mpya, ina maana tungekuwa tuna wabunge wetu bungeni wangewakilisha hili swala la katiba bungeni. Inakusema wananchi wanahitaji katiba mpya, ianzie pale kutupigia kelele wao. Lakini kwa sababu hatuna wabunge tuliowachagua, hatuna mawaziri, mawaziri wote wanatokana na rais mwenyewe. Yaani yeye ndo anaweka watu wake, anaweka wabunge wake, mawaziri wake, mkuu wake wa jeshi, mkuu wa mahakama ambaye anatoa haki kwa wananchi, anatokana bosi wake ni rais. Hapo kuna bunge, hapo kuna nchi, hapo kuna wananchi, mwakilishi wa wananchi Tanzania. Yaani kwa hii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 wananchi sisi ni useless kwa taifa letu. Yaani hatuna chetu. Kesho Mama Abduli akiamka asubuhi akisema, mwanangu kipenzi Abduli, ninakupa jeshi, wewe ndo uwe mkuu wa majeshi, sisi hatuna cha kumfanya.
Unamfanyaje? Yeye ndio bosi, ndio CEO wa Tanzania kwa sasa hivi. Ndugu zangu, bila kufanya Mo 29 part 2, yani inabidi kwanza hili swala tuliingize akilini kwamba psychologically kwamba kitu kitakachoweza kuikomboa nchi yetu ni katiba mpya. Na msimwangalie Nchimbi anapokuja anasema pambaneni mpate katiba mpya, kwa sababu hiyo ndio swala la muhimu. Yatakuja maridhiano, yatapita. Sasa hivi mnaona wanajikoshikosha huko Umoja wa Mataifa sijui nini. Unamwona anafanya jitihada, yani hizi speech zake wenzako wanazipeleka kule kwamba yuko kwenye progress, kwamba anatafuta maridhiano na vyama vingine ili waweze kufanya reconciliation. Nao wanapokea kwa huu utayari kwamba kuna reconciliation process zinaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu,
Huyu afande aliyefanya hichi kitendo, ingekuwa enzi za Magufuli, alikuwa hana kazi. Alikuwa hana kazi. Inawezekana kweli kijana ana makosa, kavamia msafara, lakini kwa nini uende ukatupe gunia lake kwenye mtaro? Gunia lina kilo zaidi ya 100 hilo. Anafanya shughuli ya halali, kabeba mzigo kijana wa watu, amuibii mtu, anahangaika, anakomaa, anapambana na maisha magumu. Alafu afande, nataka niambie kitu kimoja. Unajua sio kwamba maafande wote wanafanya haya matendo. Sio mapolisi wote wana hizi tabia. Kuna baadhi ambao katika kila idara kuna watu wanafanya mambo ya ovyo sana. Huyo afande inatakiwa aombe msamaha au viongozi wake wamwajibishe ili wananchi waone kwamba jeshi lipo kwa ajili ya wananchi wao. Yaani jeshi la polisi liendelee kutengeneza imani kwa wananchi wao. Kwa sababu jeshi la polisi ni la Watanzania wote, sio tu viongozi wa Mwenge au viongozi wa serikali, ni wananchi wote, kulinda mali zao na usalama wao. Sasa kijana kafanya makosa, labda akafanya makosa, na sijui kafanya makosa gani, lakini si unamtoa pembeni, unamweka pembeni huko. Sasa unatupa gunia lake kwenye mtaro ili iweje? Hii video imesambaa sana kwenye mitandao toka jana, imesambaa sana na watu wamehuzunika sana. Na ni mambo madogo madogo, lakini yanachafua image ya polisi. Polisi wetu tunawaamini, tunawategemea. Tukipata matatizo, tumeibiwa, tumevamiwa, tunawategemea nyie. Ndio mna silaha, ndio mna mamlaka ya kulinda watu na mali zao. Sasa kijana kama huyu, Kwa hiyo huyu mmoja, polisi mmoja huyu aliyefanya hili tukio, litakiwa awajibishwe na watu wajue kwamba amewajibishwa. Hiyo ndio kujenga imani ya jeshi kwa wananchi. Kwa sababu jeshi ni kwa ajili ya wananchi. Hao tunaona vijana wa bodaboda. Ndio maana jeshi liwepo lije kulinda hao watu. Sio kulinda mamlaka, kulinda watu na mamlaka. Law enforcers. Yeah. Ingekuwa enzi ya JPM hapa, nilikuwa tunasikia haraka, action haraka. Wacha tusubiri, lakini hatua inabidi zichukuliwe. Yeah, ndio namna ya kujenga imani. Ni makosa amefanya kutupa gunia kwenye mtaro, ni makosa hayo, ni makosa ya wazi kabisa, wala sio mambo ya kusema kuchochea au sijui nini, hapana. Hiyo ni wazi kabisa.